Pia katika Ar-Ra'd yasema wafarihu bil hayati dunya wama al hayatu dunya fil akhirati illa mataa', na wamefurahika wakafurahika na maisha ya kilimwengu, lakini anasema subhana, na hayakuwa maisha ya dunia katika akhira, kwa kulinganisha na akhira, isipokuwa ni starehe ndogo tu. Dunia haina kitu chochote kitakachopewa wewe, basi ni kitu kidogo tu, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Al-Mustawrid ibn Shaddad, sahaba Al-Mustawrid ibn Shaddad radhiyallahu anhu, yeye anasema nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahi mad-dunya fil akhirah illa mithlu ma yaj'alu ahadukum isba'ata hadhihi fil yam falyanzur bima tarji'u. Na apa kwa Allah, haikuwa dunia kwa akhira, yani kwa mukabala wa akhira, ukilinganisha dunia na akhira, isipokuwa ni kiasi ambacho, illa mithla ma, isipokuwa ni mfano wa kiasi wa kile ambacho yaj'alu ahadukum isbi'ahu au isba'ahu hadhihi, kiasi cha kile ambacho ataweka mmoja wenu kidole chake hiki, fil yammi, katika kijito cha maji. Mkono wako umeutia kwenye maji kidole, falyanzur bima tarji'u, basi na atazame kidole hicho kitarudi na nini. Yani kidole umekichovya kwenye maji ukakitoa. Ndio mfano wa vitu vya duniani na akhira, si kitu yani. Kwa hiyo utakapotia kidole chako katika maji ukakitoa, ule unyevunyevu ulioupata katika maji ndio dunia ile. Yale yaliyobakia ndio akhira, malipo ya akhira yalivyo. Pamebakia kiasi gani? Hata tujalie kwamba ni maji kwenye kikombe, lakini mukabili wa hiki ulichokichukua katika kidole chako na kile kilichobaki ni kwa kiasi gani? Kwa hiyo mtu kutafuta vilivyo vya akhira katika maisha yake ya kila siku ndio jambo lenye kwa mwenye akili, kwa kila mwenye akili, mwenye imani ya kweli, kwamba yeye sa'i yake na mahangaiko yake yote anatafuta yaliyoko akhira, ya kumtengenezea akhira yake. Kwa nini? Kwa sababu ndio khairu wa abqa, khairun wa abqa, ndio bora na ndio chenye kubakia. Hivi vingine vyote vinaondoka. Ulikuwa na vitu vingapi wewe? Haya, zitafute nguo zako ulizokuwa ukizivaa miaka 10, 15 iliyopita, haya zivae tena 20. Utaona tofauti kabisa, si kitu tena kwako. Ndivyo hivyo ilivyokuwa dunia. Wama inda Allahi khairun, na vile vilivyoko mbele ya Allah ni bora, wa abqa, na ni vyenye kubakia, lilladhina amanu, kwa wale walioamini. Lilladhina amanu, kwa wale walioamini. Wama inda Allahi khairun lilabrar, na vile vilivyoko kwa Allah ndiyo bora zaidi kwa watu wema, lilabrar, kwa wenye kutenda wema. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, nyinyi mnayapendelea zaidi maisha ya dunia na akhira ndiyo bora na ndiyo yenye kubakia zaidi. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, na akhira ndiyo bora zaidi kwako kuliko ulimwengu. Kwa hiyo yale ya kilimwengu si chochote mbele ya akhira. Mali kama ni pesa, hii umeitoa kwa ajili ya kula au kuvaa, na hii umeitoa sadaka. Hii uliyoitoa si kitu, itaisha tu. Utakula, utashiba, baada ya muda fulani utasikia njaa, na kile ulichokula kimekwenda wapi? Utakwenda kukimwaga tena kichafu kuliko kile. Akisawiriki katika ulimwengu, sidhani kama kuna kitu kichafu kuliko hicho. Ndio kile ulichokila. Ukiambiwa kile tena huwezi, lakini kile ulichokiweka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kile ndio chako sasa. Hata kikae alafu sinin, Lakini siku ukikutana na Mola wako utakikuta kile, si ule ugali uliokula, si ile pilau uliyokula, wala chapati na maharage na nyama na samaki, vile vishakwenda, vimeisha. Na kama ni nguo ulizozivaa ndio zishaisha hizo, lakini kile ulichokiwekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kile utakikuta, akiba yako ile kitakusaidia katika siku ambayo wewe hukutarajia. Haya, lakini watu hawafahamu.